Sasa hapa ndo DJ Afro anasemaga makosha. Yaani ni kama shetani aliamua hii Afrika atatukalia na matako zote mbili na hakuna maendeleo tutawahi fanya kwa hii dunia. In case unashangaa ni nini inaendelea hapa, yaani hii unaona hapa ni motorcade, yaani msafara wa magari ya Rais Samia Suluhu Mama. Yaani hii ni msafara ya rais, magari imegongana kwa hii barabara mbovu hii. Unaona hii barabara mbovu, walikuwa wanakimbia kikimbia wakienda kampeni kupromise wananchi vile watawatengenezea barabara, alafu gari moja ikafanya nini? Ika lose control. Ku lose control, hizi zingine zote zikakuja zikikulana haga, si unaona? Yaani aibu tupu. Hizi magari ukiangalia ni V8, TX, Range Rover, Prado, sijui gani, very latest vehicles. Moja ikiuzwa inajenga hii barabara yote, inakuwa lami straight shwap. Sasa ona, karibu hata wapoteze wafanyakazi wa serikali wakubwa wakubwa wote. Aibu, aibu, aibu tu. Yaani Afrika, ona hii barabara hata si refu, inatoka Dar mpaka Moro. Ujinga wetu ni kupigia kura wajinga, wajinga, wapumbavu. Sasa hapa tutalaumu shetani ama? Na shetani ako busy huko China kwa mafuriko.
Bwana, hii ni video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan ukiwa umepata ajali. Angalia magari yote hayo yamegongana, ambapo inasemekana kwenye kampeni zake amepata ajali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Bila shaka ni taarifa mbaya kwa Tanzania, lakini pia ni taarifa mbaya kwa familia, lakini kikubwa ni kwamba hakuna aliyeumia, lakini kama unavyoona magari karibia yote yameharibika, yamegongana kweli kweli, magari ya gharama ambayo yako chini ya serikali ambayo yapo kwenye msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.